Okay, another day tena kwa mara nyingine bwana, ananitaga Kibopa OG on Instagram, napatikana Kibopa OG. Ukinifollow pale itakuwa poa kabisa. Na kisha tunaomba nikukumbushe bwana, ukifika kule kwa YouTube unaandika pale The Empire TZ, kisha una subscribe ile channel yako kama utakuwa bado huja subscribe, basi tunakuwa tunaishi poa kabisa. Ila ukidondosha comment yako inakuwa bie bie kabisa. Tutatembea na wewe pale na kisha tutatoa zile shout kwako kwa yule kuwa umetembelea ile account yetu ya YouTube, na vile vile tusije ukasahau kumfollow wanamuitaga Angel V underscore underscore V. Unampata hapo ndani ya Instagram. Ila leo bana amenikimbia, niko mwenyewe naendelea kulisongesha ndani ya kikaango. Na leo bwana tunamkaanga dada moja anamuita Dolo, kama unavyomuona hapo mapicha yake ya kujishaua shaua. Nimepata comment nyingi sana nikiwa nikiendelea kutembelea katika mitandao ya kijamii, inaonekana dada Dolo anajisumbua sana kujishaua shaua. Yani dada siku hizi amekuwa slay queen, dada siku hizi amekuwa queen wa kupitiliza kabisa, yani anapiga picha za ajabu ajabu, location ile unajua kujitia matawi ya juu. Na mimi nikasema sijakaa kimya, yani kama hivi unavyonisikia sasa, nikakuletea wewe mtazamaji wangu unayeangalia picha za dada Dolo hapo. Hebu dondosha comment yako bwana, kile kinachozungumzwa na mashabiki. Je, ni kweli kwa staili hii, kwa kile alichokuwa anakifanya kabla hajawa Slay Queen, eh? Hivi kweli anaendana nacho? Au ingekuwa ya kwamba ndo sasa amekuwa mwandishi wa habari, angekuwa amevaa hivi anavyovaa sasa hivi, angekuwa anajishaua kama anavyojishaua hivi sasa hivi, sasa angekuwa anaendelea kukimbizana na maboom mic huko na makamera. Lakini sasa amekuja kupata lile shavu na kisha anatuvimbia. Watu wamemchamba sana na kumsema ile kupitiliza kabisa bwana. Hata mimi pia naangalia naona kweli dada anajishaua sasa hivi tangu amekuwa ile yani mpaka anapita ile, yani ile uzuri wake sasa tunaanza kuukosa kuona sasa, anazidi kuwa mbaya kiukweli, yani ana over, yani imekuwa ni over. Na mimi nikasema nikuletee wewe, na baada ya sasa, sikilizaji wangu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, ukicomment pale itakuwa poa tu bwana. Wananitaga Kibopa OG, na leo bana sina mengi sana, nasubiri comment yako bwana. Hebu uje utuambie na wewe dada Dola anasemaje, anajishaua kweli kama tunavyozungumza au ni maneno ya watu tu? Goodbye.